Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika taarifa za usajili hii leo, na moja kwa moja zinamhusu kiungo wa Young Africans Feisal Salum maarufu kama Fei Toto. Bwana, klabu Young Africans imeongezea mkataba Feisal Salum Fei Toto na sasa anakuwa na mkataba wa miaka 4 kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans. Hivi karibuni zilibuka tetesi za mchezaji huyo kuwindwa na mabosi wa Simba, hivyo Yanga nao hawakuwa nyuma kuhakikisha kwamba Fei Toto anaendelea kuwa mali yao. Mabosi wa Yanga leo walimtumia tiketi ya boti kiungo huyo, na alipofika tu walikaa naye chini kisha wakafanya mazungumzo ya mkataba mpya na kukubaliana. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans waliposti picha Fei Toto akiwa na sign, alafu kwenye caption akaandika kwamba mabingwa wa kihistoria tumeongeza mkataba na kiungo Feisal Salum, mchezaji bora wa SportPesa kutoka Yanga msimu uliopita. Lakini bila kusahau pia kwenye ukurasa maalum kabisa wa Engineer Hersi Said kutoka GSM, ambaye yeye ndo anahusika kwa asilimia kubwa ya usajili wa wachezaji ndani ya Young Africans, aliposti picha yuko na Feisal Salum, alafu kwenye caption akaandika kwamba Feisal ni bado wa njano na kijani kwa miaka mingine minne. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.